God, praise God, praise God. Pata nafasi uketi. Kwa mgeni nataka nikwambia kwamba kanisa hili ni lako wewe msikilizaji wa radio. Na mfumo wetu ni huu kwamba tunapenda kumsifu Mungu kwa makelele ya shangwe na furaha. Kwa sababu gani? Katika sifa Mungu anakuwepo. Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Watu. Yaani nimejitolea kumvurumusha shetani wewe mpaka siku ya mwisho. Mpaka ajue kwamba bwana yule jamaa yule ni mtu hatari sana yule. Hivi mna habari kwamba mimi ninapopita mahali shetani anasema yule jamaa anakuja yule. Unajua yeye aniiti jina langu, ananiita jamaa. Kwa sababu ananiogopa. Na ndio maana Mungu ameniweka ili niwe baraka katika maisha yako. Sasa wewe unaniita mtumishi wa Mungu kwa sababu umeiona nguvu ya Mungu. Na leo hii ndio inayoenda kukuweka huru. Wangapi wamefuatilia mfululizo wa somo hili kutii maagizo ya Mungu kwa njia ya redio? Asante sana. Sasa tulishaanza sehemu ya kwanza, kutii maagizo ya Mungu. Nataka sasa tufuatane kwa sababu kuna point kadhaa ambazo nitazizungumza hapa za muhimu sana na zitakufungua katika maisha. Watu wengi mnang'ang'ana na matatizo fulani, labda ni mabalaa fulani au ukosefu wa amani katika nyumba au familia, au kuwa na maisha duni au kushuka kimaendeleo. Kwa sababu gani? Huenda kuna tatizo katika kutii maagizo ya Mungu. Sasa nataka tufuatane kuanzia hapo. Sasa leo sehemu ya pili, kutii maagizo ya Mungu. Kwanza kabla ya hapo nataka tufungue katika kitabu cha Isaya. Twende wote Isaya kwa pamoja haraka. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Unasema hivi: haya njoni tusisemezane. Oho, nitaka kujua kama unafuata neno la Mungu. Haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kidogo, nyekundu sana. Yani nyekundu sana, neno nyekundu ni damu. Yani hata kama umeshika damu. Umenielewa? Mungu anasema hata kama umefikia kiwango cha kushika damu au kunywa damu, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anaendelea anasema zijapokuwa nyekundu kama bendera. Anaendelea kwa kusema kwamba zitakuwa kama sufu. Unajua nyekundu kama bendera maana yake nini? Bendera inapepea, si ndio? Sikia tafsiri yake, bendera inapepea namna hii. Kwa hiyo bendera inapowekwa huwa haiwekwi ndani ya nyumba. Unaweza kuweka ndani ya nyumba ukiwa una lengo la kuiangalia wewe tu, lakini kama una lengo la kila mtu aone, lazima uiweke nje. Maana yake itafuata upepo. Kwa hiyo itakapokuwa inapepea namna hii, kama ina rangi nyekundu, kila mtu anasema ile bendera ina rangi nyekundu. Kwa hiyo kama maisha yako yamekuwa machafu, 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 mabaya, mabaya ya dhambi, ya dhambi, mpaka hata kuwa na damu katika mikono yako nyekundu kama bendera. Yaani kila mtu anasema yule bwana ni hatari sana. Neno la Mungu linakuashua, linakuthibitisha. Yesu anakuambia njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Na hapa neno linasema zijapokuwa nyekundu kama bendera, sasa ataziosha zitakuwa safi kama theluji, alafu kama sufu, kitu cheupe kabisa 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 kabisa. Yaani mahali palipokuwa na bendera nyekundu sasa ni bendera nyeupe inayowaka. Unaonaje neno lilivyo la baraka? Inatokana na nini? Kutii maagizo ya Mungu. Unapofika mahali pa kusema hapana, mimi nadhani Mungu hata nisamehe, hapana, Mungu mimi sasa kama mtumishi wa Yehova Yawe kutoka katika serikali ya mbinguni na kuthibitishia, Mungu ana uwezo wa kukusamehe kila punje ya dhambi katika maisha, mradi ukikubali na kutii maagizo ya Mungu. Tunaendelea mstari wa ngapi sasa? 19. Sikiliza. Kama hamtakubali na kutii. Aha, sawa sawa, nataka kuhakikisha mnafuata. Kama mkikubali na kutii, hamtakula mema ya nchi. Mtakula mema Mtakula mema ya nchi. Kuendesha gari nzuri ni mema ya nchi. Kuvaa vizuri ni mema ya nchi. Kula vizuri ni mema ya nchi. Kuwa na kazi nzuri ni mema ya nchi. Kuwa na utumishi wenye upako ni mema ya nchi. Kuwa na mshahara mkubwa ni mema ya nchi. Kujenga nyumba bora ya kisasa ni mema ya nchi. Ufunguo umekaa kwenye nini? Kama mkikubali na kutii, ndipo kula nyara kunapoanza. Wewe usinione mimi niko namna hiyo ukafikiri kama vile ni kwa sababu nimekubali na kutii ndio sasa Mungu ananipa kula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii. Mstari wa ngapi tunaenda? Wa 20. Angalia. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha GeorDavie, maana kinywa cha nani? Cha Bwana kimenena haya. Sikiliza, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini anasema kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Upanga unaweza ukawa ni mateso ulionayo. Unajua kwa nini kumekuwa na shida watu hatuguswi na neno la Mungu mara nyingi? Kwa sababu mara nyingi tumehubiriwa na watu ambao kuisikia kwao sauti ya Mungu kunachukua miaka mingi sana. Yaani kutoka yeye atakuja askofu, alafu atakuja askofu mfawizi, alafu askofu mwingine, alafu askofu mwingine, alafu askofu mkuu. Sasa alafu kutoka askofu mkuu ndio Mungu. Sasa Mungu akiongea kitu kwa ajili ya maisha yako mpaka ipitie ngazi ya maaskofu 40 hapa ikufikie wewe, neno limeshawekwa kwenye draw. Nasema hapana, mlengwa unazidi kufa kiroho. Lakini angalia ministries zilivyoingia, ni kwa sababu Mungu alitaka kufanya kazi pembeni kidogo na makanisa ili aweze kuleta kitu cha tofauti. Anasema wewe nimekuita, cheo chako ni mtumishi wa Mungu. Unachofanya ni kwamba unanisikia mimi, pap, unamwambia mtu. Watu wananisikia kwa haraka, wanapokea majibu yao kwa haraka, wanaponywa kwa haraka. Hiyo ni njia nyingine ya utendaji kazi ya Mungu anavyofanya. Mungu hana urasimu. Tukiweka urasimu, Mungu anatafuta watu wasio na urasimu. Kwa hiyo umenielewa? Unapofanya kazi chini ya dini lazima utii maagizo ya kidini, lakini ukifanya kazi chini ya ofisi ya mbinguni, sasa lazima utii maagizo moja kwa moja kutoka katika serikali ya mbinguni. Na ndio maana mambo ambayo mimi nayahubiri kwenu mara nyingi yanaonekana kama najipendelea sana. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, kuna mtu mmoja amesema kama unaongea sana unavutia kwako zaidi. Nikamwambia mimi nafanya yale ninayosikia kutoka kwa Baba yangu wa mbinguni. Kwa hiyo na kazi anazofanya ndio ninazofanya. Na ningekuwa mimi nafanya kama wanavyofanya nisingewafungua ninyi. Utafunguliwaje na ile ni dini tu kama dini nyingine yote? Haiwezekani. Unazidi kubarikiwa na neno. Sasa nataka nikupe maagizo 10 hapa. Kuna maagizo 10 lakini sitayamaliza leo. Leo nakupa tu kwa Roho Mungu atakavyoniongoza, hata kama ni moja au mawili. Kipindi kijacho tena tutaendelea kulingana na muda wangu pale ninavyoangalia. Kwanza nataka nikwambia kwamba katika Biblia kuna maagizo mengi mbalimbali. Na sitakuwa na muda wa kusema maagizo yote ambayo tunatakiwa kuyatii katika maisha. Ila nitakachofanya, nimechagua baadhi tu ya maagizo ambayo ukiyatia hayo itakuwa rahisi kwako kutii na mengineyo mengi zaidi ya Mungu. Uko tayari tuanze? Agizo la kwanza Mungu aliloagiza, agizo la kwanza linasema hivi: mpende Bwana Mungu wako kwa, andika, moyo, akili, nguvu. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Hilo ni agizo la kwanza, na ninataka kulichambua ili uone wapi umefanya makosa makubwa sana katika maisha. Si unaona hilo ni neno la kawaida. Wangapi wamelisikia kwenye dini? Kila mara huenda umelisikia katika dini mbalimbali likisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Did it help you? Ilikusaidia? Leo lasa itakusaidia. Kwa sababu nimepata sauti kutoka kwa mkuu wangu hapa juu mbinguni. Ameniambia nikwambie kitu fulani.
Nisikilize kwa makini. Angalia, angalia, sikiliza. Wakati nakutafsiria, nataka ufungue katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17. Pana neno kubwa sana la baraka pale. Sasa nataka wakati huo umefungua hapo niongee kwanza ili neno. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Biblia ndivyo inavyotuambia. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Moyo, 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 moyo. Namba 2, akili, akili, akili yako yote. Namba 3 nini? Nguvu. Sasa sikiliza, watch this. Kwa dakika chache utashangaa sana. Mungu anataka sisi katika maagizo yake tumpende kwa moyo wetu wote. Moyo wako wote, yani ndani ya moyo wako pasiwepo na kitu kingine chochote tofauti na Mungu. Mungu awe namba 1. Akili yako lazima siku zote ijue kuhusu habari ya Mungu. Kwamba kila ninachofanya, kazi ninayofanya, kila jambo ninalobarikiwa, Mungu namba 1. Unamwaza kwenye nini? Akili. Namba 3, nguvu. Nguvu. Nguvu ziko za aina mbili. Kuna nguvu hizi za mwili hizi, nguvu hizi. Nazo unatakiwa umpende nazo Mungu. Alafu nguvu ingine, kama wewe huna misuli kama mimi sina misuli ya kubeba beba viti nini maspika haya, mimi sina hiyo misuli. Huenda una akili zaidi na unatumia kalamu, kwa hiyo unafanya kazi katika ofisi fulani. Sasa unapolipwa mshahara wako, ule mshahara wako ni nguvu yako, ni jasho lako, inatokana na nguvu, muda wako wa kukaa mahali fulani. Mpende Bwana Mungu wako kwa kazi yako yote, ndio tafsiri ya neno hilo. Kwa hiyo ni zaidi ya kwamba ningekuimbia tu kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, akili na haitoshi. Kuna zaidi haya, hakika kuna zaidi. Sasa nataka tufuatane hapa. Kwa nini Mungu alisema wewe sisi tumpende kwa moyo, akili na nguvu? Kwa nini? Wewe unafikiri kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka kuhakikisha ya kwamba sisi tunamuishia yeye. Kulikuwa na hekima fulani. Wakati nilipompenda mke wangu, naona watu tayari wameshanigeukia kwa sababu wanapenda mambo kama haya. Wakati nilipompenda mke wangu, wakati namuoa, alijua katika hisia yake yote, damu yake yote ilijua ya kwamba yuko mtu fulani ananipenda. Kwa kila akilala alikuwa anatafakari, anasema hivi, huyu Joe, huyu jamaa huyu namna gani, mbona ananiambia ananipenda penda mimi huyu bwana huyu. Yaani mpaka silali na muwazawaza tu yeye kila saa. Unaona, anawaza ule upendo kwa akili yake yote, kwa moyo wake wote, mpaka unadunda ti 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 ti, unapoteza mapigo. Kwa nini? Upendo umeingia, ama sivyo jamani? Hiyo ni kanuni ya kawaida, kila mtu anaelewa, si kazi kuelewa. Kwa nguvu zake zote. Hata mimi nimempenda kwa nguvu zangu zote. Maana yake nini? Kwamba nikiona kitu kizuri nasema, hii nafikiri inamfaa hii, anachukua na anunua na anapeleka. Unajua ile ni nguvu yangu, kwa sababu nimetumia fedha yangu, ni nguvu yangu. Kwa hiyo namuonyesha yeye upendo wangu. Kwa hiyo dunia yake yote katika mawazo yake inajua kwamba kuna mtu fulani anaitwa Joe. Mungu anataka sasa sisi tumpende namna hiyo katika maisha. Kanisa, mmenielewa? Mungu anataka sasa tumpende namna hiyo. Yaani unamweka Mungu namba moja. Tusome sasa ile Wakolosai ili uweze kuona maagizo hayo yalivyo. Na haya ni maagizo muhimu sana. Angalia pale neno la Mungu linasemaje. Mnakumbuka niliwaambia Wakolosai 1:17? Neno linasema hivi: naye nani? Mungu. Haya, tunasoma. Naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Sikiliza huu mstari mkubwa sana. Yaani Mungu amekuwepo kabla ya vitu vyote. Kabla ya kazi yako Mungu yupo. Kabla hujazaliwa Mungu yupo. Kabla wazazi wako hawajakuwepo Mungu yupo. Kabla ya dunia haijaumbwa Mungu yupo. Kabla ya utajiri ulionao Mungu yupo. Wakati ulipoanza kuingia barabara ya jangwani Mungu yupo. Yeye amekuwepo siku zote. Na vitu vyote vimeshikamana katika yeye. Unapojiangalia viungo vyako vimeshikana, Hapo huwezi kuongelea mambo mengi kuhusu biology kwanza. Kwanza tuongelee kuhusu Yehova Yawe. Hivi ni nini inashikanisha mifupa? Utaanza kuniambia mambo ya biology hapa. Hapa tuzungumzi mambo ya biology hapa. Tunaongea mambo ya Yehova Yawe. Nini imeshikanisha mifupa yako mpaka unaweza kutembea kama ninavyotembea? Hebu angalia, mtu anapokufa baada ya muda mifupa yake inaachana, unaweza kuokota vipande kimoja kimoja cha mifupa mpaka ukagundua kuna vimifupa vingine vidogo kama toothpick. Navyo vina kazi fulani katika mwili. Yehova Yawe ameviweka kwa makusudi kabisa. Kuna nini? Anasemaje pale? Anasema naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye, yani viko glued together, vimeshikamanishwa namna hii katika yeye. Na nataka nikwambie neno leo, kama Mungu anasema uongo hauwezi kupona, basi wewe viungo vyako vitaparaganyika dakika hii. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote hivyo, hata wewe hivyo ulivyo, umeshikamana kwa sababu ya yeye, nguvu yake. Na vitu vyote hushikana hivi katika yeye. Kama ukisema Mungu hayupo, wewe mwenyewe utaporomoka hapo ulipo chini pwa. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu, ile supreme power, supreme authority ambayo inashikamanisha vitu vyote namna hii, unaikataa. Kwa hiyo ikiondoka ile, hamna gundi inayoweza kushika. Hamna gundi inayoweza kushika. Hata kwenye chumba cha laboratory, wakati fulani nilikuwa naangalia katika masomo, wataalamu walijaribu kuchukua skeleton lakini walishindwa kujua jinsi ya kuzishikamanisha kwa sababu hawana nguvu, kwa hiyo nguvu ya kimungu. Kwa hiyo walizitoboa toboa wakaweka kamba uzi hivi ili kwamba mifupa yote ishikane afu ikae laboratory kule kwa ajili ya wanafunzi kuona, lakini ni uzi wameweka au waya. Kwa nini? Kwa sababu akili ya mwanadamu ndio imeishia kuweka waya tu. Kuna nguvu iliyokuu zaidi ambayo uhai ukishaondoka basi inagharimu mtu mwingine kutoka katika serikali hiyo hiyo ya mbinguni aweze kuongea neno lingine. Aweze kuongea neno lingine. Hasa lazima kumtii Mungu. Kwa hiyo matatizo mengine maishani mwako yanakuja kwa nini? Kwa sababu ya kutokutii maagizo ya Mungu. Kwa mfano, huwezi kumpenda, wengi hawampendi Mungu kwa moyo wao wote. Unapomwambia habari za kumpenda Mungu kwa moyo wake wote, anasema hapana. Lakini anakuambia niombee tu mtumishi wa Mungu. Sasa okay, mimi nafanya kazi katika mamlaka kuu. Mkuu wangu ni Yesu. Unaponiambia nikuombee tu mara moja, na mimi najua kanuni ya huyu bosi wangu ni lazima umpende kwa moyo wote, akili yote na nguvu zote, lakini nguvu zako unazizuia. Sijui kama unanielewa. Nguvu zako unazizuia, moyo wako unauzuia, akili yako unaibakisha for yourself. Okay, lakini unasema niombee tu niamke mahali hapa, nimeteseka mno. Inawezekana hapo? Okay. Kama mtu anayekuombea hamjui bosi wake wa mbinguni atakuombea. Lakini kama mimi namjua bosi wangu, nitakwambia bosi akubali vitu vya namna hii. Nakwambia ukweli, nakuombea lakini hutapokea. Lazima ujitoe kwa moyo wako wote. Haya ni maagizo. Kama daktari anavyokuambia kunywa vidonge hivi moja mara tatu, ukikiuka masharti yake huponi. Hata ukinywa kidonge kimoja kesho ukaamka nafuu, ukatupa vile vingine, umepoteza dozi, huponi. Kwa sababu ulienda kwa daktari, kwa hiyo lazima ufuate masharti ya daktari. Umeenda kwa Yehova Yawe, lazima ufuate masharti ya Yehova Yawe. Ndio. Hiyo ni ukweli nakwambia. Watu wengi wanashikilia nguvu zao wenyewe. Na nitakapoendelea huku mbele utaelewa mambo fulani mazuri sana. Kwa mfano, labda tuchukue mfano. Chukua mfano huu. Mko tayari niwape mfano? Kwa mfano, unataka kuombewa upate mtoto. Nisikilize, yani huu mfano ni mkubwa sana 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 sana. Unataka kuombewa upate mtoto. Unajua ya kwamba hapa tumesomaje vitu vyote hushikana katika yeye, naye amekuwepo kabla ya vitu vyote kuwapo, na vitu vyote hushikana katika yeye. Mimba inapokaa tumboni, wewe unachojua ni kuweka mimba. Okay, mimba ukishaweka, kuna Yehova Yawe anaishika kwa mkono wake namna hii, Ibaki miezi 9. Lakini Yehova Yawe anafanya hivyo kwa sababu mtumishi wake amekwambia katoe sadaka ya shukrani mbele ya Mungu. Ukasema, lakini hii miezi 3 sasa mimba imeshika bwana. Lakini ile sadaka ya nini tena? Tuache. Basi unaposema tuache, na yeye anasema, oh, tuache. Maana Yehova ameshika tumbo namna hii. Tuache. Oh, tuache. Nimesikia kama unasema tuache. Mke wako anajibu, kweli tuache, tuweka ninunulie tu kitenge bwana. Ile sadaka tuache. Basi anangoja kwanza, mnaenda mnanunua kitenge au ukishavaa, na yeye anasema, no, jamani sasa na mimi naacha basi. Haya sasa kafanye kitu chochote unachotaka kufanya. Mkono wa Yehova Yawe haupo. Kwa nini? Tumesomaje pale? Katika yeye vitu vyote vimeshikamanishwa. Yani na vitu vyote hushikana katika yeye. Umeachia wewe na yeye ameachia. Umerudisha nguvu zako nyuma na yeye amesema okay, na mimi naondoa za kwangu. Kutii maagizo ya Mungu ni muhimu sana kuliko muujiza unaoutaka. Huwa nashangaa wakati mwingine ninavyoongea na watu wanaokuja ofisini kwangu. Mwingine anaweza kuja na matatizo mawili matatu, nikamwambia okay, hile la kwanza hili dogo, unataka, umeteseka miaka 10, hilo dogo hilo, hebu kaa kwanza pembeni. Hili lingine ndio tuongelee hili sasa, fuata maagizo. Sasa mtu anasema huyu ananiambia jambo dogo, mimi nimeteseka miaka 10. Ndiyo, kwa sababu yeye anajua serikali ya mbinguni inavyofanya, ina ruzuku kwa ajili ya jambo hilo, ina baraka kwa ajili ya jambo hilo, na anajua Mungu anavyo operate, anavyofanya kazi. Kwa hiyo haoni kazi kukwambia hilo ni dogo, fuata kwanza maagizo A B C D na utaishi. Na watu wengi wameponywa kwa namna hii. Kwa nini? Neno linapotamkwa katika usahihi wake linafanya kazi. Kwa hiyo sasa unapokuwa umeshikilia kitu chako ukaondoa ukamwacha Mungu, na Mungu anasema okay Bwana, na mimi naacha Bwana, anaacha. Chukua mfano. Mstari huu hapo mwanzo umeanzaje? Unasema naye amekuwepo kabla ya vitu vyote. Sikiliza sasa. Umepokea mshahara wako, labda ulikuwa unataka kazi, eh? Si ndio jamani? Umekuja kwa mtumishi wa Mungu, umeombewa, Bwana msaidie apate kazi, tena iliyo kazi bora sana ya kulipwa vizuri. Safi, umetoka tu umeandika barua, Mungu amejibu ti kwa moto. Lakini amekwambia hivi, utakapopata kazi, mshahara wako wa kwanza wote mpelekee Yesu. Wakati hujapata unasema kweli kweli nitatoa, nitapeleka kwa Yesu. Nadanganya sasa, eh? Ni ukweli. Maana mimi nimeona watu namna hii. Sasa sikiliza. Okay, amekwenda amepata kazi. Baada ya kupata kazi, sikiliza, turudie kwanza ule mstari, alafu usikilize nitakachokiongea. Naye amekuwepo kabla ya vitu vyote. Kabla hujapata kazi, Yesu amekuwepo. Kabla hujapewa mshahara, Yesu amekuwepo. Sasa nisikilize. Okay. Umepewa mshahara wa kwanza, ukasema lakini hasa ni wakati wangu wa kununua kitanda, godoro, nyumba mpya, sijui nini na nini. Okay. Yesu amekuwepo kabla ya vitu vyote hivyo. Sasa unapomwacha ukaanza kununua hivyo vitu kwanza kama namba 1, yeye aje namba 2, baadaye zinabaki change. Sema, oh, Yehova Yawe, nimekusahau, labda hizi change nitazipeleka Jumapili. Shilingi 1500 na senti 59 na nukta 2. Basi wakati unaziweka kwenye bahasha, Yehova Yawe anakuangalia namna hii. Anatikisa mguu wake, maana anasema duniani kote yeye anawekaga miguu tu. Hii dunia sisi tunatembea tunaenda kote, yeye ameweka miguu yake tu. Kidole chake akifanya hivi cha mguu ni kwamba mamilioni ya watu wanaondoka hapo. Yehova lazima umjue Mungu wako, maana tunaenda kwa Mungu ambaye hujawahi kumuona. Yaani utakapofika wewe mwenyewe utashangaa kwamba hapo unaangalia kitu gani. Sasa naomba niendelee hapo sasa, nikupe uwazi wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu anasema okay, mimi umeniweka namba 2 wakati umesoma hapa ya kwamba nimekuwepo kabla ya vitu vyote, ulipaswa uniweke kuwa namba 1 ili niweze kulinda vyote vinavyokuja, umeniweka namba 2. Okay, naondoka sasa bwana. Basi anageuka namna hiyo, anaondoka. Basi anapoondoka, Baada ya siku mbili unapata barua kwamba bwana, umehamishwa section hii, baada ya kwenda section hii hujakaa, umetolewa section mara nje. Bwana Yesu yuko. Sasa sikiliza, lazima nikusaidie hapa kwa sababu hizo nyimbo za kuimba namna hii mimi sizipendi. Unapoimba imba hivi wakati ulipata maagizo ya kufuata, ni lazima uwe na wewe mkweli katika Mungu. Lazima uishi kama mtu ambaye nawe unaufahamu katika neno la Mungu, kwamba umefundishwa ukaweza kuelewa, ili Mungu aweze kufungulia milango. Hebu mjaribu Mungu, hebu fanya kazi na Mungu uone Mungu atakavyokusaidia katika maisha yako. Hilo ni agizo la kwanza. Agizo la pili na la mwisho kwa siku ya leo, kwa sababu tunaendelea, nimewaambia nina maagizo 10, sasa nataka nimalizie la pili tu kwa leo, inatosha. Mengine tutaendelea kipindi kijacho. Neno la baraka linakubariki. Naam, unataka kusikia agizo la pili? Agizo la pili ambalo unapaswa kutii katika sheria ya kutii maagizo ya Mungu. Agizo la pili hili hapa. Unapoenda kwa nabii usiende mikono mitupu. Nitakwambia neno. Katika Agano la Kale Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kila mnapoenda kwa nabii, watumishi wangu kina Musa, msiende mikono mitupu, kwa sababu wao wamekwepo ili kuwaletea nyinyi upako, kuwafungulia matatizo yenu. Kwa hiyo mnapoenda mikono mitupu ni sawa na mmekuja mbele yangu Yehova Yawe mikono mitupu. Hilo ni agizo. Lina maana gani? Ni lazima kutii kila agizo? Sio lazima. Lakini utakapokuja umepata kipigo, ndio utarudi mikono kichwani, utajua sasa kwamba ilikuwa ni lazima. Sasa sikiliza. Twende hapa hatua kwa hatua. Twende hatua kwa hatua. Katika Agano la Kale manabii, yani watumishi wa Mungu kama ninavyotumika hivi. Katika Agano la Kale walikuwa wanakuwa kama ni washauri wakuu wa wafalme. Nisikilize, hii ni nzuri sana, ni ya baraka sana. Walikuwa ni watu wakuu sana, manabii, watumishi wa Mungu wenye upako na nguvu za kimungu. Yaani kutoka mfalme wa nchi aliyekuwa anafuata pembeni alikuwa ni nabii. Yaani wafalme hawakuweza kuongoza nchi bila kujua anaye nabii anayeweza kusikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu Yehova Yawe, ili amwambie Mungu anasema nini. Kama kuna nchi imemchokoza kwenda kupigana vita, lazima amuulize nabii, hebu muombe Mungu, muombe Mungu. Maana yeye rais hana nafasi ya kumuomba Mungu. Sijui kama mnanielewa. Anampenda Mungu lakini hana muda sana wa kumuomba Mungu. Ila nabii ana uwezo wa kusikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo anamwambia nchi imetuchokoza, tukaipige? Nabii anamwambia hapana, tuiache. Basi nabii amesema, ina maana Mungu yuko pamoja nasi. Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo unachukua nabii ni mtu mdogo. Kwa namna hiyo unamchukua nabii kama mtu mdogo, ni mkubwa, ni remote ya rais. Yaani rais ili kufanya kitu lazima click, achukue remote, aanze kuclick ndio ajue majibu yanavyokuja. Na huu mfano ni wa kweli katika nchi ya Marekani hivi sasa ninapoongea, kila mara natolea mifano ya nchi ya Marekani maana nimejifunza mambo mengi sana. Leo hii rais wa Marekani hivi dakika hii ninavyoongea, rais wa Marekani mshauri wake mkuu ni Bill Graham, mhubiri mkuu duniani. Haonekani katika vyombo vya habari, lakini ndiyo mshauri mkuu wa rais wa Marekani. Kila anapokuwa na jambo lolote gumu, anamuita, anamwambia tufanye nini? Bill Graham anachukua Biblia, anamwambia huu ni unabii. Hii nchi ilikuwa inakaliwa na mfalme Nebukadreza tangu zamani. Anaanza kumpa unabii. Anambia kwa hiyo wakati wa kuipiga umefika. Peleka majeshi. Yeye anaondoka zake, anaenda kuhubiri katika mikoa mingine. Basi wewe unashangaa tu rais anaanza kutangaza kwamba majeshi yaanze kujipanga kuelekea Iraq. Na haogopi na anaongea kwa ujasiri. Ujue kwa nini anaongea kwa ujasiri? Amepata habari kutoka kwenye serikali nyingine ambayo ni kubwa kuliko serikali yake. Na mimi nashangaa anaweza kutangaza akasema watu wanaofikiria kwamba tutashindwa katika vita hii wasijidanganye. Mimi nilisikia sauti kama hiyo akiongea rais wa Marekani. Kwa nini mtu anaongea namna hii kwa kujiamini? Ni kwa sababu anajua kuna mkono wa Mungu uko mahali hapo. Angalia nchi ambazo hazina watumishi wa Mungu wanaokuwa kama washauri katika ngazi za juu za viongozi mbalimbali wa serikali. Kila mtu anafanya anavyotaka. Kila mtu anafanya anavyotaka.
Matokeo yake nchi inaingia pabaya. Biblia inasema ole wa taifa lenye dhambi. Lazima watu waweze kumtafuta Mungu kupitia watumishi wake. Sasa Mungu alikuwa anafanya hivi. Kwa nini alikuwa anafanya hivi? Kwa sababu alikuwa anataka watu waweze kumjua Mungu katika maisha. Mimi ninapoona viongozi mbalimbali wa serikali wanapokuja kwangu kwa ajili ya kuhitaji maombi, ninajua ya kwamba Mungu ameniheshimu na lazima nitumie nafasi yangu ya thamani kufanya kazi sahihi. Ninapopata simu kutoka mikoani, watu wanasema na wana ngazi kubwa serikalini kwamba nimeagizwa na mtu fulani uweze kuniombea juu ya hitaji fulani, ninajua ya kwamba Mungu ameniweka kweli katika nafasi iliyo sahihi. Na hatuishii hapo, tunaenda mbali sana. Tunaenda mbali sana. Hatuishii hapo. Biblia inasema kila mahali mguu wako utakapokanyaga nimekupa. Nimekupa. Tunaenda mbali sana. Kwa nini kiongozi wa serikali ana ngazi, anaweza kuamuru watu nenda, njoo, hey, hey. Anaweza kwenda kwa mtu wa Mungu mwenye nguvu za kimungu akamwambia ninayo diabetes, niombee. Na yeye ana mamlaka tayari. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu ya nini? Kuna upako, kuna nguvu iliyokuu kuliko nguvu anayotumika nayo. Kuna mamlaka iliyokuu kuliko mamlaka aliyonayo. Hebu jifunzeni kwa neno hilo. Na Mungu ndio maana akawaheshimu manabii, akasema hivi, watu wote mnapoenda nyumbani kwa nabii, usiende mikono mitupu. Lazima ubebe kitu, useme naenda kwa mtumishi wa serikali ya mbinguni. Wewe mwenyewe unapoenda kwa rais unaenda kwa mikono mitupu. Na rais anaweza kwenda nyumbani kwa mtumishi wa Mungu anahitaji maombi, na haendi mikono mitupu pia. Lakini angalia, kutokutii maagizo. Sasa nataka nifafanue hapo afu nimalize. Watu wengi wanapoenda nyumbani au wanapoendea watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, na mimi sizungumzi kuhusu mimi binafsi, nazungumza mtumishi wa Mungu yoyote yule ambaye umepata nafasi ya kwenda kwake, kila mara ulipoenda mikono mitupu, ndio maana lile tatizo limeendelea kudumu katika maisha yako. Oh-oh. Kila mara ulipoenda mikono mitupu kwa mtumishi wa Mungu, ukahitaji baraka zake na umesimama kwake pee, ndio sababu matatizo bado yamekuwa yakidumu kuendelea. Sasa hii ni maagizo tu. Je, kuna umuhimu wa kutii haya maagizo? Si lazima. Si lazima, kwa sababu unaweza ukitaka unaamua tu, unaenda tu hivi. Anakuombea, unaondoka, unaenda kwa mtumishi mwingine tena, anakuombea, unaondoka, unaenda tena kwa mtumishi mwingine tena, anakuombea, unaondoka. Baadaye watumishi wote wameniombea sijapona. Kisa ni nini? Hujatii maagizo ya Mungu, kwamba unapoenda nyumbani kwa nabii usiende mikono mitupu. Pamoja nao unayenisikiliza kwenye redio, ndivyo utakavyoweza kuvunja laana, kwa sababu umeenda mbele za mtumishi ambaye anatumika na upako wa serikali ya juu. Kwa hiyo ni sawa na umesimama mbele ya Mungu mwenyewe. Fikiri wakati wa Musa, watu walimwambia Musa hivi, Musa, Musa, wewe tunajua wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa. Yaani wewe kaongee na huyo Mungu, sisi kweli sisi hatuwezi kwenda kuongea na huyo Mungu. Tunaomba wewe ongea naye tu. Ongea naye, wala hatutakaa na wewe kuongea na wewe maneno mawili matatu. Wewe ukirudi simama juu ya mlima, paza sauti, utuambie tu kwamba Mungu amesemaje, tutafanya. Lakini leo hii hakuna kitu kama hicho. Na naweza kuelewa sababu. Ni kwa sababu watumishi wa Mungu wengi ambao tumekaa nao ni watu wamekuwa wa kawaida. Yaani wameshuka katika utukufu wa Mungu, hawana tena nguvu ya kimungu. Kiasi kwamba Wakristo na watumishi wa Mungu wote ni sawa. Na hiyo nimekuwa ni jambo baya sana. Watu hawana ile hofu ya kimungu tena wanapoenda nyumbani au wanapomwendea mtumishi wa Mungu, hawana tena hofu. Wanaenda kama wanavyoenda mahali popote pengine. Nimekuja mtumishi. Na siku moja nilisikia mtu mmoja alikuwa ananiamuru kwenye redio. Au mfano mmoja ni mzuri sana, labda uliwahi kusikia siku hiyo nikiwa hewani. Yeye anahitaji, tayari ana shida, anasema niombee biashara yangu ifaulu. Lakini lugha aliyokuwa anatumia haikustahili kuongea na nabii, lugha ya namna hiyo. Nilimuelewa, nikasema sawa, nitakuombea. Baada ya kukata simu, Roho wa Mungu akanambia endelea kwanza na watu wengine. Nilipokuwa naendelea na akapiga tena akasema, halo, mbona huje uniombei sasa bwana? Yaani kana kwamba mimi yeye ameniajiri mimi. Kwa Ananipa oda. Nikamwambia we hapo ulipo tayari unapokea uponyaji. Basi sikuomba kweli kabisa. Nilitamka neno la imani tu, kama yeye apokee sawa sawa na imani yake. Na hiyo ni kazi wewe, kwa sababu kama imani yako ni zero, unapokea zero. Hiyo ni kazi kweli. Afadhali mtumishi wa Mungu anayejaribu kuomba kwa imani yake, lakini akikwambia siku yote, akikwambia pokea sawa sawa na imani yako, na ni neno zuri pia hilo. Kwa nini huyu mtu anasema namna hii na nabii? Ndani yake hamna hofu tena, hamna heshima. Na ndio sababu nguvu ya Mungu haionekani katika maisha ya watu. Hasa leo nimekufundisha napofikia mwisho wa somo hili ya kwamba unapokuwa unaenda nyumbani kwa nabii, moja ya maagizo ambayo Mungu aliyatoa ni kwamba lazima usiende mikono mitupu. Ni njia ya kurudisha baraka maishani mwako. Mungu anaangalia sana kama unampenda kwa moyo wako wote, akili yako yote, nguvu yako yote. Watu wengi mna mahitaji makubwa sana, lakini mnapopewa maagizo na watumishi wa Mungu ya kutekeleza, hapana. Na Mungu anarudisha nguvu zake, anasema na mimi rudisha ya kwangu. 0 jumlisha 0 sawa sawa na, umefurahia neno? Hiyo ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya pili. Usikose sehemu ya tatu inayokuja ya somo hili, kutii maagizo ya Mungu. Very powerful. Mungu atazi